Naitwa Suleha Thumani, ni mkazi wa Majengo, ni mgonjwa katika hospitali ya Likombe. Nilikuja kujifungua nikafanyiwa operation, nikaruhusiwa kurudi nyumbani, kidonda kikaleta hitilafu. Nashukuru Mungu naendelea vizuri. Pia nashukuru maaskofu waliokuja hospitalini kwetu kutembelea, tunawashukuru, asante kwa zawadi zao, Mungu awajalie, na asante kwa madaktari wote. Nashukuru Mungu maana nilikuja na hali mbaya, nisidanganye. Sasa hivi naendelea vizuri kabisa.
Naitwa Samuel Mohamed Upole. Nafurahi sana kutembelewa na maaskofu na kupewa zawadi nzuri. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie waendelee na msaada wao.
Naitwa Maimuna Abdalla Sheria, najisikia faraja kutembelewa na wakubwa na kupewa zawadi, najisikia furaha. Nimepewa shuka, itasaidia kutandika kitandani na nyingine kujifunika.
Tumejionea wenyewe huduma mnayofanya, huduma nzuri sana, huduma nzuri sana, sababu tukaangalia hata kina mama wenyewe nyuso zao, utaambia huyu ametoka kwenye operation, lakini unamuona kwamba ana uso wa furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu huduma aliyopokea hapa imemletea furaha. Na tuwapongeze sana kwa kazi njema mnayofanya, tunawapongeza sana. Pia tumeona pamoja na mazingira ambayo yapo ya upungufu wa vifaa baadhi, lakini mmetunza vizuri sana usafi wa mahali ambapo huduma inatolewa. Tunawapongeza sana na tunasema kazi mnayofanya ni kazi njema. Kazi hii ina thawabu kwa Mungu Mwenyezi, kwa sababu ninyi mnasaidia katika jambo la kuokoa maisha, kuokoa uhai wa wale kina mama na wale watoto. Kwa hiyo tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kubariki kituo hiki, na kila mgonjwa atakayefika hapa apate huduma nzuri na aweze kutoka hapa akimsifu Mungu. Asanteni sana. Mkae sasa kwa amani na Mungu awalinde.
Jina naitwa Dr. Pelensian Rwezaula, ni kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Likombe. Msaada huu utaenda kujenga mahusiano mazuri kati ya wagonjwa wetu na wananchi wetu na watumishi wa Mungu kiujumla. Lakini pia msaada huu unaenda kutuboreshea afya za wagonjwa wetu, kama ambavyo imezungumzwa awali kwamba watatoa mablanketi mepesi, na sisi kama wataalamu wa afya tunafahamu moja ya changamoto ya watoto wachanga ni upungufu wa joto mwilini. Kwa tunapopata mablanketi haya, maana tunajihakikishia watoto wote wachanga kwenye changamoto hii ya upungufu wa joto mwilini, tunakuwa tumewasaidia wazazi. Lakini pia itatusaidia kupunguza baadhi ya maradhi wakati wa ujauzito na kujifungua, mfano maambukizi kwenye vidonda vya upasuaji ambavyo mara nyingi vinasababishwa kwa mazingira ambayo sio safi na salama. Uwepo wa vifaa hivi pia maanake utaenda kuimarisha usafi kwa wagonjwa wetu na kupunguza hizi adha kwa wagonjwa. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa rai kwa taasisi zingine kuja kujumuika na sisi, kwa sababu swala la afya ni jambo mtambuka. Sisi pekee yetu watumishi wa afya hatuwezi, lakini tunaposhirikiana na jamii zilizotuzunguka, maana yake tunafanya huduma hizi kuwa endelevu, stahimilivu, lakini huduma ambazo zitakuwa na zinatoa kwa upendo, staha kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo sisi tunatoa rai kwa taasisi zingine zote, tunawakaribisha kituo cha afya Likombe, waje tujumuike nao, tuone wagonjwa wetu, tuwasalimie, tuwape neno la faraja. Naamini itatusaidia kwenye kutoa huduma na kujenga mahusiano mazuri kati ya jamii na huduma za afya kituoni kwetu.